La nguvu kabisa na shukrani yako, yaani upige kelele, upaze sauti, Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akukumbushe kusema kitu asante. Haleluya! Azungumze na wewe kusema kitu asante. Hujawahi kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kumshukuru Mungu hata kwa mkate wako wa kila siku. Hujawahi. Muda mwingi moyo wako umebeba manung'uniko na masononeko. Huna nafasi ya kumshukuru Mungu kwa kibali cha kweli. Haleluya! Sema amina, ubarikiwe. Hujawahi kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya dada zako ambao wanapitia nyakati ngumu. Hujawahi kumwambia Mungu hilo neno, hata kwa ajili ya kaka zako, hata kwa ajili ya watu wako karibu. Hujawahi kusema hilo neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Hujawahi kusema neno asante hata kwa ajili ya mume wako, haijalishi yukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wananielewa vizuri. Sasa neno letu la leo la ondoleo la dhambi, kutokumshukuru Mungu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitahitaji kila mtu apaze sauti yake bila kusukumwa. Huwa Mungu anapoachilia mafunuo kama haya, ili neno huwa linakuwa limebeba kusudi la Mungu na miujiza ya watu. Kwa hiyo kuna watu watatamka hapa neno moja asante, na kuna kitu Mungu atasema juu ya wale watoto wao, juu ya zile kazi zao, juu ya yale maendeleo yao, juu ya vile vizuizi vyao, kwa sababu ya sauti ikasikika ya asante. Kwa Yesu tena mikono yako juu. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, nakaribisha uwepo wako ndani yangu Mesaya. Sema: E Bwana Yesu, nakaribisha uwepo wako kwenye maisha yangu Mesaya. Sema: E Bwana Yesu, nakaribisha amani yako kwenye maisha yangu Mesaya. Sema: karibu Roho Mtakatifu ukanisaidie leo. Sema: karibu Roho wa Bwana ukatawale leo. Sema: karibu Roho Mtakatifu ukaonekane juu yangu. Sema: asante Bwana kwa neema ya pekee, kwa uwezo wa pekee. Wewe ni Mungu mkuu uliye hai, wewe ni neema ya pekee, kwa uwezo wa pekee ambao ulikuwa nao kabla hata mbingu haijaumbwa. Ulinijua toka tumboni mwa mama yangu, ukaruhusu niwepo katika ulimwengu wako. Ninarudisha sifa na utukufu hata kwa yale ambayo nayapitia, hata kwa yale ambayo nimeyapita, hata kwa yale yajayo. Ninasema asante leo, asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Mfalme, hata kwa ajili ya wazazi wangu, hata kwa ajili ya watoto wangu, hata kwa ajili ya kazi inayoifanya, ninasema asante kwa kuwa ninaamini naye Baba hata ruhusu nionekane mnyonge, hata ruhusu nionekane sifai, hata ruhusu nionekane sionekane, hata ruhusu nionekane kukosa, hata ruhusu nionekane kuaibika. Ninasema asante Bwana. Mwambie Yesu asante, asiyeruhusu ulale njaa. Mwambie Yesu asante, asiyeruhusu ufe kabla ya wakati wako. Mwambie Yesu asante, asiyeruhusu watoto wako wateketee. Mwambie Yesu asante, asiyeruhusu balaa ziendelee katika maisha yako. Mpe Yesu asante. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mwambie Yesu asante. Panapo kushukuru kuna panapo kushukuru pana Roho Mtakatifu. Panapo shukuru pana neema ya Baba Yesu Kristo. Panapo shukuru pana uwepo wa Mungu. Anayeshukuriwa ni Yesu peke yake. Anayeambiwa asante ni Yesu peke yake. Endelea kusema asante, kuna mamlaka za Yesu zitatawala katika maisha yako. Endelea kuita. Kwa nini useme asante brother? Kwa nini useme asante mama? Kwa nini huna kitu cha kuzungumza na Bwana? Fungua fahamu zako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, tamka basi hata kwa kwamba ndio, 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 ndio. Roho wa Bwana anatawala ndani yako. Roho wa Bwana anatembea ndani yako. Hata kwa mahali ambapo umezaliwa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa faida hujaona faida, mwambie yote ni ya kwako Bwana. Ninasema asante leo. Upako wa kushukuru, pokea roho wa kushukuru, pokea kabisa, inua mikono yako, Leo.